Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi, Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya, na mimi ni wenu wa kila siku Elijah Meru. Leo nataka niongee tu kwa dakika chache tu hizi kuhusu adui, kwamba adui ni adui na wala usiweze kupumbazwa. Kwa maana gani nasema adui? Adui ni mtu ambaye ni adui. Adui ni mtu ambaye hataki mafanikio yako. Adui ni mtu ambaye hataki uendelee. Adui ni mtu ambaye roho inauma akiona unafanya vizuri. Adui ni mtu ambaye anataka labda wewe ufail ndani ya maisha yako. Adui ni mtu ambaye anasikia vibaya wakati wewe unaendelea. Adui ni mtu ambaye kuna sababu nyingi ambazo zinafanya uadui. Na hata watu wengine wanasema ya kwamba adui yako leo mara nyingine huwa alikuwa ni rafiki yako jana. Mtu ambaye mlitembea na yeye, ni mtu ambaye mlifurahiana naye, ni mtu ambaye ulimkaribisha, ni mtu ambaye mlikuwa na mahusiano ya aina fulani, lakini alikuwa akijifanya kama ni mtu mzuri, ghafla tu akageuka akawa adui. Na kuna mwingine anaweza kuwa tu ni adui na hamjawahi kuwa marafiki. Kwa mbali tu anakuona labda vile unafanikiwa, anakuona vile una gari nzuri, anakuona vile una shamba kubwa, anakuona vile una familia nzuri, anakuona vile una mambo kaza wa kaza, lakini roho yake inauma kwa sababu labda anatamani kile ambacho uko nacho, angetaka kuwa nacho lakini yeye hanacho. Basi roho yake inasikia vibaya kwamba kuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa, na sasa anakuwa anataka mambo mengi. Na sasa nataka niongee haya maneno kwa dakika chache tu, kwa dakika kama 10 hivi, kusema kwamba adui ana faida yake, lakini katika maisha ya kwamba watu wengi wanasema ya kwamba mtu ukiwa na maadui, maadui wanakusaidia wakati mwingine ili uweze kufanikiwa. Maadui wanakusaidia kwa njia moja au nyingine ili uweze kukaa macho. Na hii inanikumbusha story moja ya niliyosoma kuhusu wafugaji wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo. Ya kwamba katika kila zizi la kondoo wengi utapata kwamba kuna mbuzi fulani pale katikati. Na kazi ya ule mbuzi inakuwaga tu simple. Manake kondoo mara nyingi wakati ambapo wanakula, wameshiba, wamekunywa, wameshiba, wanakuwaga na ile tendency ya kulala na kusinzia. Na wengi wao katika kule kulala akiwa wameshiba fofofofo, wengine wanakufa, au wengine afya yao inakuwa inadidimia. Sasa ndo maana wale wafugaji wa kondoo wao na tabia ya kwamba kila mara wakati ambapo anafuga ile zizi ya kondoo, anakuwa anaweka pale ndani pia kambuzi kamoja. Kazi ya kale kambuzi ni kuwasaidia wale kondoo wakati ambapo wamekula, wameshiba. Wakianza kulalala fofofofo pale, tule tumambuzi tuwili tutatu ambao tuko miongoni zinakuja, zinawashtua, alafu ndio anaamuka anakimbia. Kwa hivyo kuna umuhimu wa wale wafugaji kuwa kwamba wako na kondoo pale, ili kwamba wawe na mbuzi miongoni mwa zile kondoo, ili kwamba ziwasaidie. Sasa bahati mbaya wakati mwingine yule mbuzi, wale kondoo wanasahau kwamba mbuzi yako pale ili awakoseshe amani, na wakati mwingine anaweza kuwa alikuwa anataka kumwamsha hivi akamfanyia madhambi mpaka akafa. Kwa hivyo ndio maana anapomshtua hivyo mbuzi kondoo anaelewa adui yako hapa, anaamuka tena anakimbia, inamsaidia kuishi zaidi. Na hii ni jambo la muhimu kwamba wakati ambapo una lile zizi la kondoo uwe na mbuzi miongoni mwao. Na hatari tu ni kwamba ijapokuwa mnafugwa katika lile zizi, kunafugwa wale kondoo na wanafuga mbuzi, hata wakikaa miaka 100 ni maadui tu. Ni maadui kwamba karakteristiki ya kondoo na karakteristiki ya mbuzi zinakaa kama hazifanani, na kwa hiyo zinawafanya wanakuwa kama maadui tu kwa sababu moja au nyingine. Hata kama nimesema ya kwamba kuna faida fulani ya kukuwa na ule adui karibu ambaye anakufanya uamuke, usilale usingizi, uendelee kutumika zaidi, uendelee kuwa macho, uendelee kuchunga kile ambacho uko nacho vizuri. Lakini kuna wengine sasa, kwa bahati mbaya, ule wakati ambapo mnakaa na ule kondoo au mbuzi, mnaanza kucheza naye, watoto wako wanacheza na watoto wake, kuna ile tendency ya kusahau na kuanza kusania kwamba amegeuka rafiki.
Adui hata sasa akikaa karibu na wewe, hata akicheka na wewe, hata akifurahi na wewe, hata akijifanya kana kwamba kila kitu kiko sawa, inafaa hata wakati mwingine attitude kama na ile kushangaze. Manake kitu ambacho kiko normal ni kwamba ile vita, ile fight, ile kuamuka. Lakini maadui wa siku hizi wametambua ile vita ya kwamba ukija ujitangaze kwamba ni adui, mara nyingi wale yule ambao unamwambia kwamba wewe ni adui yake atajiuliza maswali. Lakini kuna wengine ambao hawajiulizi maswali tu, akili yake inamwambia tu ya kwamba kila kitu kiko sawa, na ghafla tu anafanya nini? Anaanza kufunguka moyo, anaanza kufanya kila kitu. Lakini nafanya video hii fupi leo ili kwamba niseme ya kwamba adui ni adui tu. Hata akija na cheko, hata akija na furaha, hata akija na nini na nini, ukiona anageuza attitude yake tu, mtu ambaye alikuwa anakutukana jana, mtu ambaye alikuwa anakuchamba jana, mtu ambaye alikuwa anakuattack kwa front zote, mtu ambaye alikuwa anakukosesha usingizi, ghafla tu anageuka kuwa rafiki, anakuletea mkono wa heri. Jiulize kwanza maswali. Na unafaa ujiulize maswali kama na haya. Ni kwa nini? Kwa nini amegeuka ghafla? Anataka kitu gani kwangu? Na haya ni maswali ambayo hatujiulizi. Na kwa sababu dini imetuambia muwapende maadui zenu, kama ingekuwa hivyo dini yenyewe ingetuambia kwamba Mungu anampenda shetani. Lakini inaonekana kwamba wakati shetani aliachana na Mungu, wakakaa tu maadui. Of course wanaweza kusalimiana, wanaweza kukutana vile tunasoma kwa kitabu cha Ayubu, watu wanakutana, wanaulizana wanatoka wapi, lakini wanajua tu kama sisi ni maadui, na hakuna kimoja kenye hakuna kitu ambacho mmoja anaweza akafanya ili kwamba kimfanyie yule mwingine azanie kwamba uadui umeisha. Uadui uko tu pale kati yao, na wameelewa hivyo na wamefahamu hivyo na wanafanya kila kitu wakiwa wanajua kwamba sisi ni maadui. Sasa nina majibu machache tu hapa ya kwamba ukiona adui anabadilika ghafla na anaanza kuja na usemi mzuri, anaanza jifanya na kuletea mazawadi, labda kuna kitu anachokutaka hapo. Kuna kitu anachokitafuta, na anachokitafuta kile kitu anajua mwenye anaweza kukipata tu ni wewe peke yake. Kwa hivyo basi ataimba wimbo mzuri, atatengeneza pambio nzuri, atageuka, afanye mambo kwa njia tofauti ili kwamba ukazania kwamba mtu amebadilika. Na kama uko mjinga utazania kweli mtu amebadilika, kumbe ni adui tu bado, na kauli iko pale pale tu. Kwa hivyo nasema tena kwamba adui ni adui tu, na akisha ukimpatia mlango, ukimfungulia mlango, atakuja, ataingia, atajifanya rafiki, ataweza kaa siku mbili, siku tatu, siku nne, lakini zile siku ako anajifunza wewe, ako na kuangalia. Akisha ukipata kile tu alikuwa anakutaka ako, atakustrike, atakuumiza mpaka utakuja kusahau. Na saa nyingine hata kuumiza wewe mwenyewe, ataumiza mpaka kizazi chako, ataumiza mpaka wale wanakupenda, ataumiza mpaka wale walio mbali, kwa sababu ulimpatia nafasi. Ndio maana nasema kwamba adui ni adui tu, na ni sisi watu wengine tu ndio tunaambiwa ya kwamba mpende adui yako. Hakuna kitu kama na kile. Adui si mtu wa kupendwa. Adui ni mtu wa kukaa chonjo na yeye. Adui ni mtu wa kukaa mbali na yeye. Adui akikuletea zawadi, angalie tu kwa mbali, uangalie hii zawadi ameniletea ni kwa nini. Kwa sababu anaanza kuletea chakula, kwa nini chakula, kumbe ni sumu amekuletea. Unajua adui ni adui. Sababu ya pili ambayo anaweza fanya adui akataka kuwa karibu na wewe ni kwa sababu anataka ajifunze wewe, anataka akujue zaidi, kwa sababu akiwa mbali na wewe hata kujua. Unaona, anaweza kuja kwako akajifanya hata mfanyakazi. Tumetembea katika mataifa mengine huku, unapata unaingia Nilipofika Ulaya nilipata wageni wanapewa watu kuwahudumia kwa nyumba. Na kwa vile Waafrika ni wajinga tu sana, unavyoona hivyo unafurahi sana kweli kwamba nimepata watu wengine wanakuja kutumika kwa nyumba yangu. Hawa watu kule nyumbani sisi tunawaogopa, sisi tunawatumikia. Hivi sasa unamfungulia mlango, anakuja asubuhi, anakutengenezea nyumba, anaingia kwa jiko yako, anakutengenezea hata choo, anafanya nini. Na watu wengine katika ujinga na upumbavu ule wanazania wamepata marafiki, unaanza kumfungulia moyo, na yeye ule anaingia, anaanza ingia kwa Kwa friji yako, anaanza ingia kwa chumba yako, anaanza kitambo kuje ujue kila kitu umeandikwa, roho imepelekwa. Kitambo utambuliwe, utakuwa unajipata huko matatani. Kwa sababu wewe ulizania kapata rafiki, kumbe ukapata adui. Tumepata hata katika nchi tofauti watu wanakuja na majina mazuri, hati wanakuja kusaidia hiki, wanakuja kusaidia kile, wanakuja kusaidia watoto, wanakuja kusaidia kina mama. Na watu wale ambao wanasema hivyo ni watu ambao hatuna nao historia kama watu ambao wametupenda, hatuna nao historia kama watu ambao wanatutakia mazuri, lakini kwa sababu ya ule ujinga tunaangalia na watu wale wengine wanakaa tu, wanakaa karibu na wao, wanajifunza wewe kitambo tambue, atabeba na bibi na watoto na kila kitu, utajipata hauna kitu tena nyuma yako, kwa sababu umesahau haraka ya kwamba adui ni adui, hata umpatie nini adui atabakia nani? Atabakia adui. Adui anaweza akaja karibu akajigeuza pia, kwa sababu aweze kupata nafasi ya kuingiza maneno ndani yako, aweze kupata nafasi ya kukuflatter. Unajua Wafaransa wanasema tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Kwa wale ambao walisomaga shule Le Corbeau et le Renard, yaani story ya ule kunguru na ule mbwa mwitu, kwamba mbwa mwitu alikuwa na nyama yake kunguru alikuwa na nyama yake kwa mdomo na mbwa mwitu anaitaka. Sasa mbwa mwitu ako chini, kunguru ako kule juu. Mbwa mwitu hawezi akaruka ili ampate ule kunguru. Basi kile alichokianza ni kwanza tu kuwa karibu na yule kunguru na kwanza kumwimbia nyimbo, ulivyo mzuri wewe kunguru, unajua wewe ni mtu wa ajabu tu sana. Lakini historia ionyesha ya kwamba kunguru anaweza kuwa rafiki ya mbwa mwitu, ni maadui. Lakini sasa kwa sababu yule mbwa mwitu anataka ile nyama yenye iko kwa mdomo ya kunguru, alimuimbia, alafu mwisho anaanza kumwambia basi wewe unajua sauti yako inakuwaga nyororo tu sana hivi, na ukiimba unajua. Yule kunguru akabebwa na ule uvumi, ghafla tu akafanya nini? Akafungua mdomo wake, hu hu. Aliyofungua mdomo nyama ikaanguka, mbwa mwitu akaipata akaila. Na story ilikuwa ndio mwisho, kwa sababu alikuwa anataka nyama na kunguru amejifanya kuimba, basi ndio hivyo tena. Kwa hiyo inakaa uweze kuelewa ya kwamba asingempatia nafasi ya masikio kunguru huyu in the first place, kwanza kumsikiliza na kusikiliza ule uongo wake na yale maneno yake matamu matamu, asingelipata nafasi ya kuweza kujisaliti. Lakini alivyosikiliza ile maneno akasikia tu vizuri, nimependwa kweli, huyu jamaa kweli ni mtu mzuri, anapenda sauti yangu. Na watu kama na hawa wako legioni, wako watu wengi ambao wanaweza kaja kwako akajifanya mtu mzuri kweli kweli. Hata saa nyingine tuko nao ndani ya familia zetu, saa nyingine tuko nao ndani ya nchi zetu, saa nyingine tuko nao ndani ya vikundi vyetu, saa nyingine tuko nao ndani ya nchi zetu. Watu ambao wanakaa na wao wanakuimbia nyimbo, kumbe kwa upande huu mwingine anatumiwa na maadui zako. Anakaa pale chanjo chonjo kama tule tumbuzi, kumbe hapo anafanya kazi ya maadui. Na wewe unakaa pale unaanza kumdokozea tuma story tu kitambo kujua. Si mtu unakumbuka story ya nani, ya Samsoni na Delila? Samsoni akiwa pale tu anazania mwanamke yule mzuri, mwanamke anamwambia unipendagi wewe, unajua. Samsoni, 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 Samsoni. Tuko wengi tu Samsoni. Na Madelila pia ni wengi ambao anakuja. Delila ikumbukwe ya kwamba alitoka katika kikundi cha maadui wa Israeli ambao Samsoni alikuwa anajaribu kuwapigania, na wakampatia tu zawadi, wanampatia zawadi ya mwanamke. Oh, la, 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 la. Mwanamke alipofika pale, jamaa, najua ni bibi yangu. Sasa bibi yangu atanisaliti namna gani? Na mwanamke anaanza story ya kwanza. Ingelikubalika kama angelidanganywa mara kwanza, kama angelidanganywa mara pili, lakini karibia mara saba. Mara anaambiwa sijui hiki, Samsoni anadanganya, ukitaka ukinifunga kamba kwenye nywele, ukifanya hiki alidangana. Na kila anapomdanganya akimpatia tu chance hivi, anapata simu imeitwa, mandugu zake wamekuja wanataka nani. Bahati nzuri kwamba alikuwa ngali na nguvu, lakini kwa sababu alikuwa stupid na mjinga, alibaki tu pale akimpatia masikio kama Le Corbeau le Renard, na mwisho wa siku masikio yake, kile kilichofanyika ni kwamba Alitoa siri na njoo yenye adui alikuwa anataka. Baada ya kutoa siri, story tunaijua, macho ilitobolewa na Samsoni alijipata akiwa matatani. Ndoto zake ziliishia uvunguni, dreams zenye alikuwa nazo ziliishia uvunguni, ndoto za familia yake ziliishia uvunguni. Adui anabakia adui, na adui hana shida na wewe. Adui yako na shida ya ndoto za moyo wako, na kila mmoja wetu ako na ndoto. Na watu wengine utaona kama mara nyingi hawakuchukii wewe. Watu wengi mara nyingi wanachukia kile kiko ndani yako. Watu wengine mara nyingi wanachukia kile kenye wanaona unakifanya. Watu wengine mara nyingine wanachukia kile wanaona Mungu anakuwezesha kukifanya ndani ya maisha yako. Unaona? Sasa inanishangaza sana kwamba wakati mwingine sisi huwa hatuoni hili jambo, kwamba sisi wenyewe huwa kila mara tuna, nitasema nini? Tunadhani watu wako na shida na sisi, na hawana shida na sisi. Watu wako ndo na shida ya ile ndoto uko nayo, ya ile capacity wako uko nayo, na watafanya juu chini, atapita kume apita, kwa sababu akijua kama ndoto zako zikiufa, akikunyang'anya ndoto, atakunyang'anya kila kitu uko nacho. Unajua? Na ndio hapa nasema ya kwamba rafiki zangu, adui ni adui tu. Hata kama umupe nini, hata kama umfanyie nini, hata kama umpeleke wapi, adui ni adui, na hata geuka awe rafiki yako. Unajua kuna jamaa mmoja alikuwa anasafiri katika nchi fulani ambayo ilikuwa hairuhusiwi kuingiza umbwa hapo ndani. Na sasa alikuwa na umbwa yake ambayo alikuwa anaipenda sana, akaamua kwamba aipitishe kwa njia ya ujanja. Basi kwamba akakuwa na zizi lile la kondoo, kondoo wengi tu, alafu akachukua akamchinja kondoo mmoja, akachukua ile ngozi ya ule kondoo akaivalisha kale umbwa yake ile, ili kwamba ifanane mbwa wale wengine. Sasa alipofika pale mpakani, yule bwana akadeklare maumbwa zake, akaingia pale kwenye forodha kwanza kuongea na nani na wale watu. Ile wakati wa wananani tuko na kondoo wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Lakini wakati ule wanafanya hivyo, kondoo wale wengine wote wanatulia, lakini kaonekana kakondoo kamoja pale miongoni hakakai kimya, kako pale lakini kananusanusa, kananusanusa vitu, mpaka yule mkuu wa forodha, wale maafisa wa uhamiaji wakaanza kujiuliza, na kondoo ya namna gani? Mbona hii kondoo hayo inanusanusa sana? Kondoo hii ina behave tofauti. Sasa hebu niondolee ile kondoo kwanza, ile kondoo moja ile kondoo inakaa namna hiyo. Ukitaka kujua adui kama amegeuka, angalia tabia zake, angalia behavior zake, usikubali tu maneno yake. Angalia historia yake, amekuwa akikutreat namna gani. Angalia miaka ile iliyopita alitreat mababu zako namna gani. Angalia uhusiano mmekuwa nao kwa miaka 5, 10 iliyopita umekuwa namna gani, ili kwamba uanze kukubali ya kwamba ghafla amegeuka. Wakatoa kale kaumbwa, kale kakondoo. Walipoitoa yule jamaa mkuu wa uhamiaji akagonga ile kondoo hivi, alivyoigonga kuliko ilie kama vile kondoo inaliaga sijui, kondoo kabweka kama umbwa. Ha, kondoo ya aina gani hii sasa? Kumbe ukitaka kujua kondoo ni kondoo, ukitaka kujua adui kageuka kabisa, kabla hujamfungulia moyo wako, kabla huja pledge support kwake, kabla hujampeleka kwa watu wako ya kwamba ndiye huyu rafiki yangu, mgonge kwanza kidogo, angalia tabia yake namna gani, mkosee, mfanyie kitu fulani ambayo sio kizuri, kwa sababu rafiki ni rafiki, hata katika mabaya rafiki ni rafiki. Lakini kondoo au rafiki ambaye mbwa ambayo inajifanya kondoo, ile wanaitaga mbwa mwitu, Wamejivika ngozi ya kondoo na kumbe ni mbwa mwitu, kama vile Yesu alivyosema. Akisha kupata kile alikuwa anakutaka ako, atatafuta sababu ni sababu, kwa sababu anataka kuiua umbwa yake. Wataalamu walisema anaisingizia kwamba imepata wazimu. Natamani kwamba akili zetu zitaamuka na tuelewe ya kwamba maadui zetu hawalali usingizi, na wakiona kwamba vita vimeshindikana kwa njia ya kudeklare uadui kati yetu na wao, watageuza njia waje kama marafiki. Na katika kule kuja kama marafiki, wanaweza hata wakainvest, anaweza hata akafanya vitu. Ni kama mwanaume ambaye anamtaka mwanamke, unajua saa ingine anaweza akatumia njia mbalimbali ili kwamba aweze kumshawishi yule ya kwamba kabisa anamtaka. Lakini nilivyosema, adui ni adui, na hata lala mpaka aone macho yako imetobolewa kama ya Samsoni. Asanteni, tuonane tena.